Leaders have expressed deep concerns over the rising number of gender-based violence cases in the area, with vulnerable women and children being the primary targets. This follows the brutal attack on rape and murder of a 21-year-old woman in Ol-Kalou Suruma Estate. County leaders are now urging the government to strengthen security measures and launch public sensitization campaigns at the grassroots level to address and prevent GBV.
Hizi cases zimezidi sana. Nyandarua kwa the last one month, kuna kesi ya mtoto wa grade 5 wa Kinangop alirepiwa na akauawa akarushwa kwa damu, hata hatujazika huyo mtoto. Kuna mtoto alidungwa kisu wa form 3 wa pale Weru akapelekwa pale Shemba. Kuna mtoto alirepiwa wa 7 years wa hapa Huruma.
Tujue tunakaa na kina nani, kwa sababu hawa wanabaka watoto wetu, tuko tu nao, wako tu hapa na sisi. Wacha tujue ni kina nani hawa wameingia huku kwetu. Wacha tujue ni kina nani wanatufanyia kazi. Na sisi wazazi lazima tujichunge sana na tuchunge watoto wetu. Wakienda shule, jua huyo mtoto ametoka kwako na amefika shule. Jioni, ensure huyo mtoto ametoka shule na amefika kwako. Na hii maneno ya kutuma watoto usiku waende wakachukue sijui maziwa, waende sijui wakanunue sukari, hiyo ikome. Hii maneno iko hapa Nyandarua ni mbaya mbaya, na roho chafu, roho ya kuuana. Na mimi nataka kuambia hawa, ukiua na wewe utauawa hivyo hivyo. Ukimbaka mtoto wa wenyewe, hata huyo wako atafanyiwa hivyo hivyo.